Mwanamke mtaani Joskas Kasarani anasema polisi walimuibia simu pamoja na kiasi cha pesa kisichojulikana Jumamosi iliyopita. Wanjiru Kariuki amesema maafisa wa polisi walivunja baa yake pamoja na duka lake la M-Pesa na kuchukua mali. Wanjiru ametishiwa maisha endapo ataendelea kufuatilia wizi uliotokea. Hata hivyo, kama anavyoarifu Brenda Wanga, madai yake yanathibitishwa na kamera za CCTV.
Usiku wa kwanza wa watu kuhesabiwa walitarajiwa kuwa salama zaidi. Hata hivyo, kwa Wanjiru Kariuki, mmiliki wa baa iliyoko Joskas Kasarani, ulikuwa tofauti. Alipata wageni ambao hakuwatarajia. Kukataa kwake kufungua mlango hakukuwazuia wageni hao kuingia kwa lazima.
Walipiga mlango. Mimi nilijua hao si watu wa kuhesabiana, sababu watu wa kuhesabiana hawapigagi mlango na fujo na mawe.
Wageni kumbe walikuwa maafisa wa polisi waliohudumu katika kituo cha karibu cha KBC na Wanjiru aliofahamu vyema.
Kitu ya kwanza ni slap. Haya, slap sasa nikamuuliza nimefanya nini na slap nimefanya nini, nilikuwa nimelala. Mbona mfungui mlango na mmesikia kukibishwa?
Kamera zinaonyesha maafisa hao waliokuwa wamevaa sare rasmi za polisi wakiingia katika jengo hili. Walipita kamera hizo hadi kwenye vyumba vilivyokuwa nyuma. Dakika chache baadaye, mmoja wao alirejea na kupekua chumba na kuondoka. Haukupita muda mrefu, alirejea na kuona simu ikichaji. Alichukua simu hiyo na kutoka chumbani. Kulingana na Wanjiru na mhudumu wake wa baa, polisi hao walidai kuwa walikuwa wakiwasaka majambazi waliokuwa wamejificha katika jengo hilo, madai ambayo wanayapinga. Hata hivyo, mfanyabiashara huyo anadai hatua ya polisi imetokana na yeye kukataa kulipa shilingi 1,000 za ulinzi ambazo maafisa hao hutaka walipwe kila mwezi.
Mimi nilisema sitawahi toa hongo juu mimi nalipaka license. Kwa hivyo mimi sifai kutoa hongo. Mimi naona kama hiyo ndio fitina.
Juhudi zake za kupata haki polisi pamoja na simu yake zimesababisha atishiwe maisha.
Afadhali nihame Joska niende, sababu sitaki grudge ya askari. Huyo Oburu amesema mimi kama nitawastaki sitauza kazi, sitafanya kazi ya baa Joska hii.
Anachotaka Wanjiru ni haki pamoja na mali yake iliyoibwa kurudishwa. Brenda Wanga, NTV.